Yuboxtv.
Jina langu naitwa Senigagna. Leo kwa bahati nzuri Yuboxtv tumepata nafasi ya kukaa na Malkia wa Mipasho duniani. Kuna vitu vingi sana ambavyo tunakwenda kuzungumza naye, kwa hiyo kaa hapo hapo. Instagram, Facebook na Twitter tunafahamika kama Yuboxtv. Hapa YouTube usisahau kubonyeza alama ya kengele, lakini pia kushare link yetu kwa washikaji zako. Shikamoo mamangu.
Marahaba.
Mzima wewe?
Alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Karibu sana Mwanza.
Asante.
Pengine kwa watu ambao hawafahamu, ni mara yako ngapi kuja Mwanza?
Mie Mwanza tena na mpaka ndugu huku Mwanza. Mie Mwanza nakuja sana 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 sana, ila sema hapa katikati ndo muda mrefu nilikuja hivi karibuni kwenye gala ya Dina Marious alifanya hapa, ndo nilikuja, sijaja muda mrefu kidogo.
Pengine Mwanza ya sasa hivi na ile Mwanza ya zamani ya kipindi hicho wakati unakuja unaionaje?
Imebadilika kwa kuhusu taarabu. Kwa kuwa muda mrefu sijaja kwa ajili ya taarabu hata sielewi. Lakini siku nilokuja kwenye ile gala ilikuwa nzuri, watu walikuwa wengi kwenye ukumbi, ulikuwa ukumbi mzuri japo ulikuwa nje ya mji, lakini watu walijaa, watu walikuwa wengi.
Sawa, pengine kwa uzoefu wako unadhani kuna tofauti gani yani ya waimba taarabu wa sasa hivi na wale wa enzi zenu zile wakati nyie mnaanza?
Tofauti iko sana. Sisi tuli zamani wale waimbaji taarabu wa zamani wengi tulikuwa tukiimbia starehe. Enzi hizo tulikuwa tukiimba taarabu kwa starehe. Hatuimbi kwa kupata pesa. Lakini sasa hivi taarabu ukiimba na kufanya kazi zako unafanya kwa ajili kama ni ajira. Sasa hizi kuimba kumekuwa ajira. Zamani kuimba kulikuwa sio ajira. Ila kama mimi Mungu amejalia kuimba kwangu kumekuwa ajira tangu nimeanza. Sababu mimi nilikuwa naimba lakini niko umoja wa vijana kama karani mpiga chapa nimeajiriwa. Kwa hiyo nilikuwa naimba culture, na nimekwenda nchi nyingi kwa ajili ya kuimba taarabu kwa kule culture, na nilikuwa ni kikundi cha taifa. Kwa sikukaa muda mrefu, nimekaa kama miaka miwili tu nikaajiriwa sasa kuimba taarabu kabisa. Kwa hiyo nikatolewa kule umoja wa vijana nikaletwa huko transfer. Kwa hiyo mimi ikawa ajira moja kwa moja. Lakini zamani ilikuwa tunaimba kwa mapenzi yetu tu, mtu yuko kwenye klabu yake culture, au sijui yuko Malindi, au yuko Kwansafa, yuko kwa Bablomo, yuko All Star kama Sabaha nani bendi yao. Kwa hiyo tunaimba kwa mapenzi. Lakini sasa hivi kuimba ni ajira. Kwa hivyo tunakodiwa, mtu anakulipa, anakuheshimu, anakulaza pahali pazuri na uko umefanya kazi vizuri. Kwa hiyo sasa vijana hawa siku hizi wanaimba kama ajira, lakini hawaithamini sana ajira yao. Waimbaji taarabu wa sasa hivi hawathamini sana ajira yao. Sisi ajira yetu tumeitengeneza mpaka ukaona sasa hivi hapa tulipofika watu wanatutafuta. Lakini sasa wao wamekwenda kuitoa thamani, wana hiari waimbe baa, apate mtu shilingi 15,000, akiingilio bia pale shilingi 15,000, anaona ndo kamaliza. Hawahitaji mawazo, hawajishughulishi kutafuta nyimbo mpya zao wakatoa. Wao wanasubiri kina Jacob wametunga na nini waruke juu kwa juu. Kwa hiyo wanakuwa hapati yale manufaa kama tulikuwa tumeyapata sisi.
Sawa.
Ubaya wa vijana wa sasa hivi. Na hawaambiliki, wao mabingwa kuliko sisi.
Vijana muichukue hiyo kutoka kwa Malkia. Kasema nyie muwe wasikivu, sio tu mnarukia rukia tu juu. Tukija kwenye upande wa mashairi yale ambayo mnayaimba ya katika utunzi ule wa zamani na wa sasa hivi, tofauti yake unaionaje?
Utunzi wa zamani, watu wakitunga zamani lazima utunzi uwe na vina. Unajua utunzi wa taarabu ukiwa una vina unakuwa mtamu na utamu wake. Hata ukiimba vile mwisho unamalizia na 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 na. Lakini sasa hivi vijana wanatunga nyimbo kama mtu anasoma gazeti. Kama mtu anasoma taarifa ya habari. Kwa hiyo zile nyimbo kama mna nyimbo zinakuwa hazina ile utamu fulani, unakuwa unapungua. Lakini utamu wa nyimbo ziwe na vina, na ndio maana unaona nyimbo za zamani zinaishi sana. Zinaishi sana kwa sababu tulikuwa tunazingatia vina, tunazingatia maadili. Na zamani tulikuwa tukitunga nyimbo lazima ziende kwenye sensa. Zinasensiwa, zinaangaliwa, umetunga nini, umetunga nini, ndio unarudishiwa shairi kama limepasi ndio unaendelea kufanya kazi.
Sawa, hiko kitu tunakichukua sisi hapa vijana wa kileo. Pengine wewe kama Malkia unatumia muda gani? Unaandika mwenyewe au kuna mtu anakuandikia?
Na nyimbo nyingine naandikiwa kwa sasa hivi. Zamani nilikuwa naandikiwa sana, Lakini alafu baadaye nikaja nikaanza na mimi kuandika, kuandikia wenzangu na kujiandikia mwenyewe. Nyimbo nyingine naandikiwa, nyimbo nyingine naandika mwenyewe.
Wimbo ukiandikiwa ni mtu anakupatia kisa chake au ni wewe peke yako ndo unaandikia kisa?
Mimi mara nyingi watungaji wangu wanaambia hebu nitungie nyimbo inayohusu jambo kama hivi kana hivi kama hivi. Na wengine anaweza kuniambia mama, na shairi zuri nahisi wewe litakufaa na niletea na litazama. Maana mimi siimbi tu shairi tu mpaka linifaa. Unajua mimi na mambo yangu. Watu wananijua na mambo yangu fulani. Nikifanya kitu tofauti, Bi Khadija bwana, yale mambo yako sisi hatuni. Kwa hiyo natazama shairi hili linanifaa, ndio tunaanza kufanya mazoezi.
Kuna mtu alishawahi kuja kwako akakusimulia ka story alafu ukakachukua kama ndo,
Wanafanya wengi. Mimi na mkasa wangu nifanyie hivi Bi Khadija, yani ukinifanyia roho yangu kidogo itapata afueni. Basi na mimi namwambia mtunzi au mimi mwenyewe nakaa natengeneza.
na pengine hadi tunamaliza studio tunaenda kwa muda gani? Tuna pengine ni masaa au siku
Kutengeneza mimi nikitaka kutengeneza nyimbo ni siku moja tu.
Siku moja imemalizika.
Na siku hiyo nakuwa usingizi sipati. Nikikaa hivi napata. Na alafu ukienda chooni unarudi. Unabaki unakuona kama mtu unapata pressure ya kwenda kujua kila kitu. Ukirudi unarudi na vipande. Ukirudi na vipande unamaliza nyimbo.
Hongera sana. Tuhamie sasa kwenye upande wa movie, kwenye upande wa filamu.
Yeah.
Pengine ni kitu ambacho unakipenda kwa sababu tu ni sanaa, ni sanaa ikakubebea hapo hapo.
Mimi napenda sana movie kutizama, lakini ila na usudu pia wano act wale. Nilikuwa napenda sana, lakini mimi mwenyewe sikuwa na ile nani ya kusema kuwa mimi nitakuwa na act movie. Ila kuna yule kaka yule Mtunis alifanya mchezo wake akaniambia, mama, mimi nahisi kama wewe unaweza fanya movie, hebu njoo ujaribu. Nikafanya movie moja ile ambayo tulifanya na Riam, ile ya chuba chuba ile. Akasema nikafanya movie ile. Alafu na Gabu alikuja kuniomba movie wake Kishikwamba, nikafanya. Na safari hii Lamata akaniambia, basi mama, mimi nahisi kama unaweza. Akasema nitakupa tu kipande kidogo mwanzo mwanzo pale uje na nini, basi itakuwa kimetosha. Akakubaliana na Zuhura, mimi nikaenda nikafanya, akanilipa ikawa basi. Lakini ikaja watu wakapenda. Walipo watu kupenda ikabidi na niendeleze nifanye tena mpaka leo naendelea.
Hongera sana. Yule mama Michael kwenye Jua Kali ndo yule yule huku mtaani ambao sisi hapa tumfahamu, ndo mama yake Zuhura mwenyewe halisi au ni yule tu wako wawili tofauti?
Amna, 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 ule ni mchezo tu. Mimi siko hivyo. Mimi ni mtu mmoja mwema sana, hasa kwa wakwe zangu. Wakwe zangu nawahisi, nawaona kama watoto wangu wa kuwaza, kwa sababu unapomuoa mwanao anakioa, yule mkewe ndio wewe mtoto wako. Mwanao tena anakuwa si mwanao tena, yeye anakuwa familia ya upande wa pili. Kwa hiyo ile ni mchezo tu. Ila kuna vitu vingine vinafanana, maanake ikitokezea vitu vingine vya ajabu ajabu unakuwa mkali vile vile.
Sawa baba, tuje kwenye upande mwingine. Kwenye hizi sasa hii mitandao ya kijamii, wewe inakukera kwa kiasi gani?
Hiyo mitandao ya kijamii, mimi hata sina muda nayo. Kila mtu na fani yake tu, shauri lake. Hata sikereki, nitakereka si nitakuja kufa kwa pressure. Na kila mtu ana simu yake na kila mtu ana mambo yake. Mimi hala sikereki, wafanye tu, kila mtu na mambo yake.
Ukisikia kitu kibaya ambacho kimetrend huko mitandaoni kinamhusu Zuchu, mamangu, kinakuumiza kwa kiasi gani au unachukulia tu kawaida?
Kujisikia vibaya unajisikia vibaya, lakini nachukulia kawaida kwa sababu sisi wenyewe tumetokea kwenye mambo haya. Wao pia wana mambo mengine hayo. Sisi wenzao tushafika kuambiwa tumeua sisi. Kamuua msanii mwenziwe. Sijui kamtia pesa kwenye ziwa, tu ziwa likapata likavimba mpaka akafa. Tushafika kuambiwa vitu kama hivyo. Kwa hiyo sisi hivyo vitu vingine hata havitushughulishi. Sishughuliki sana. Ingawa kwa mambo mengine unajisikia vibaya, lakini sasa tutafanyaje? Na ndio tushafika katika dunia yetu ndio hii. Na mitandao ndio hii, na tumeitaka wenye. Mzungu kaileta na kaitoa waya, unaranda nayo kila pahali.
Asante sana Malkia wa Mipasho. Pengine neno lako la mwisho kwa wanaokutizama sasa hivi kupitia Yuboxtv, wa Tanzania, watu wa Mwanza.
Watu wa Mwanza naambia mimi nipo. Kwa hiyo wapenzi wangu mnisapoti, na nina EP yangu na show yangu ya miaka 35 nadhani nitaifanya mwakani.
Niliwahi kutangaza na show ya miaka 30 lakini bado ikawa haikufanikiwa kutokana na kazi zilikuwa nyingi sana. Lakini hivi sasa hivi nimedhamiria kufanya show yangu ya miaka 35 tangu nimeanza kuimba, na itakuwa ni show kubwa sana na nitaitangaza, na itakuwa na wasanii wakubwa wakubwa, waimbaji wakubwa wakubwa wa taarabu na wengine mpaka kutoka Zanzibar. Kwa hiyo mimi nipo na nitatoa nyimbo zangu mpya 5 hivi karibuni.
Na tunakuombea sana EP yako uzinduzi wake ufanyike, sio ufanyike Dar tu au ukafanyike Zanzibar tu, nchini kote uzunguke. Sisi tunakukaribisha sana.
Inshallah, inshallah, inshallah. Kwa Mwanza na wapenzi wangu wengi siwezi kuwakosa.
Asante sana kwa muda wako.
Yuboxtv.